Bwana mdau vipi?
Safi safi, kwema.
Kama kawaida.
Shwari.
Kwa majina unaenda kama nani?
Mimi kwa hapa ananifahamu kama Bernard Morrison.
Bwana BM3.
BM3 unyama.
Bwana umemuona Yanga leo, unaizungumziaje gemu yake? Au ndo mambo ya Dula na Abdalla?
Yanga siwezi nikamzungumzia sana kwa sababu yule mechi zake sio za ushindani sana.
Kivipi?
Mechi zake sio za ushindani. Wewe unaona hata magoli yenyewe ambaye anayafunga ya kawaida sana, sio ya yale ya kupambania sana. Sema yanatutisha, hamna. Jambo la kawaida.
Mnasema leo kulikuwa na maigizo Mwanza huko.
Mwanza sisi tunajua maigizo yapo. Kwa Yanga maigizo kawaida tu, lakini ukiangalia game za Yanga na za Simba tofauti. Mnyama anajipapatua kipasavyo, ndio maana kimataifa unamuona, lakini sio Yanga. Yanga bado sana. Yeye aendelee kuchukua tu na nili mifuko ya watu, ahamishe mfuko huu na mfuko huu, basi ndio achukue ushindi.
Kwa hiyo ile inawezekana vile vile inachangia kimataifa asifanye vizuri.
Ni kweli lazima, ni uhakika asilimia 79 au 80 inachangia kwa sababu Yanga, wewe angalia hata game zake za ushindani blaza. Wewe mwenyewe unaona kabisa, ukiangalia kama ile ya Singida. Singida walichokifanya sawa sawa na Dula sijui na nani, ndio hivyo. Kwa sababu huwezi kuniambia namba 6 ukamweka namba 5, namba 8 ukamweka namba 4. Wapi na wapi blaza, hata wewe mwenyewe ushakuona mpira huo wapi?
Mambo yamevurugana.
Kuna sana kazi bure tu. Hata lile goli lenyewe Singida aliofunga angalia la mchongo.
Yaani wamewafuta machozi.
Kwa sababu mtu kipindi cha kwanza umeshinda goli 2. Kipindi cha pili unakuja kufungua wewe alafu mpira unaisha. Wapi na wapi umeshai kuona?
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hiyo tarehe 8 asitegemee mchekea.
Tarehe 8 ni game ngumu kwa sababu ni dabi. Dabi siwezi nikaizungumzia sana, lakini dabi ninavyoijua inaweza kukutoa aibu. Sio ya kuishabikia sana, ila nikiangalia ushindani wa Yanga na ushindani wa Simba, Yanga inabidi anatumia nguvu kubwa sana tofauti na Simba. Simba anatumia akili. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kuni benchi la ufundi la Simba likae makini kwenye tarehe 8. Naamini wakikaa makini tunashinda ile mechi.
Na kesho na Coast nayo unaionaje?
Ile uhakika kosi anakufa
Tawi lenu wanasema
hakuna. Ingekuwa tawi letu blaza tusingetoka nao draw KMC. Sababu angalia michezo ya Simba, unaambua Simba tawi la Simba ni Coast
Azam
na Azamu, wanakwambia na nani huyu wa Mtwara huyu Namungo.
na Mungo
Lakini wewe angalia game zote za ushindani wa hali ya juu, za ushindani wa hali ya juu mno. Yanga wewe angalia timu ambayo imevaa GSM.
haimsumbui Yanga.
Haimsumbui Yanga, haimsumbui Yanga. Mnyama sisi tunapambana. Sisi kwanza ndo baba lao, wajue akayajue sisi ndo baba lao kuanzia kimataifa mpaka ndani. Sisi ndo tumewafumbua macho wa. Sisi ndo tumewafumbua macho.
Wanakupiga mara 5 tarehe 8 wanadai.
Itakuwa uongo. Itakuwa uongo.
Itakuwa aibu
Itakuwa aibu. Tarehe 8 aweza akafiga. Hiyo tarehe 8 hiyo, mimi najua ule si nyumbani wenyewe ndo wako nyumbani. Watakabidhiwa uwanja wafanye wanavyotaka wewe. Ila safari hii tunaenda tumejimwagia maji tu.
ya Mwamposa mpaka mnaenda na upako
Ya Mwamposa tuna uhakika. Tunaenda na upako sasa hivi, si msimu huu tunaona tawi letu sasa hivi ni dua kibao. Tunamwomba Mungu.
zetu dua, hamna mambo mengi.
Zetu dua sio unyama ni. Hamna mambo mengi. Mimi na
Kwa hiyo Coast anakufa kesho, bafu tarehe 8 uhakika.
Kosi anakufa tarehe 8 uhakika, kwa sababu angalia kuanzia tarehe 1 mpaka kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8, siku 7 zile za kujiandaa, asife mtu. Itakuwa uongo.
Bunju Arena maandalizi ya kufa mtu.
Ya kufa mtu babu, yani itakuwa aibu. Yani kivovote afe beki, afe kipa. Mnyama anapita. Goli moja tu, hatutaki kuwafunga mengi maana
Wanasema hata goli leo la Aziz Ki lile la kwanza goli jepesi sana.
blaza magoli yao mepesi sana yani. Magoli yao mepesi sana.
Hawatumii nguvu.
Hawatumii nguvu. Wewe angalia hata timu wanazocheza nazo blaza, wana ushindani gani? Hamna ushindani wa aina yoyote ule.
Na unajua kwamba mechi na Tabora uwanja umeshafungiwa hiyo. Yaani mechi na Yanga na Tabora haitochezwa Tabora.
Kwa sababu si wanajua. Wanajua kwa sababu Yanga wanajua. Sababu wewe fikiria Yanga ilivyofungwa na Tabora, walivyorudi hivi Singida walichukua wachezaji wao, afu walivyokuwa wajinga wakawapeleka sehemu nyingine tena.
Sio kuacha pale pale.
Sio kuacha pale pale, wewe jiulize kuna nini? Kwa hiyo yani wale Yanga michezo yao yote wanatumia bahasha tu, bahasha.
Wanatoa mguu wa kushoto na wa kulia.
Mguu wa mko, yani hakuna cha maana, hata tukiwaangalia mashindano yao hamna maana.
Kwa hiyo tarehe 8 maana yake wanapotea.
Tarehe 8 mimi na
Na kesho Coast analacha alama 3.
blaza nakupa hii kodi kesho Coast anaacha alama 3. Tarehe 8 piga ua. Yanga anaacha alama 3 kivovote vile. Alama 3 anaziacha kwa sababu nimeshaona. Wale ni hivi wanaenda hivi. Kuni ushindani hawapo. Wewe angalia hata kuni mechi za ushindani kama wameshacheza mechi gani ya ushindani. Hamna mechi ya ushindani waliocheza kabisa, unajua kabisa hapa wamepiga kweli mpira. Hamna.
Basi tukutane tarehe 9, mimi nitarudi hapa.
Mimi wewe utanikuta hapa, blaza anaelewa hapa.